Wachezaji tunao wasajili kama free agent, amemaliza mkataba kwenye klabu yake, hakuongeza mkataba, tunamchukua kama free agent. Alafu kuna wachezaji ambao tunawanunua kutoka kwenye klabu yao, kama yule bwana mdogo wa Kongo tumemnunua kutoka
Unachuma kutoka Kongo. Mtu hasa.
Bwana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu lilopo chini ya video ambalo lipo hapo, na pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kupata habari ambayo zote zitakazokuwa zinatokea hapa katika chaneli yako pendwa, ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeonekana bado haiko vizuri sana katika mwendelezo wake baada ya kuweza kwenda kushindwa kuchukua kombe miaka mitatu mfululizo, lakini pia kutokana na usajili ambao wamefanya. Tumeona klabu ya Simba iliweza kwenda kusajili wachezaji kadha wa kadha katika kipindi ambacho imepitia kipindi kigumu. Hapa tunazungumzia tu kama akina Nelson Okwa, Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, lakini pia ukiachana na Momo Otara na wachezaji wengine wengi tu wamekwenda kusajiliwa katika kipindi hicho ambacho Simba walikuwa wanapitia kipindi kigumu kucheza bila kombe, lakini walisajiliwa wachezaji wengine wakaja kucheza, wengine wakashindwa kukaa kwenye mfumo kama vile akina Bibuaji Kiombo na wengineo ambao walishindwa kutriki vizuri katika mfumo, akina Yusufu Muiru, kina Peter Banda ambao wote hawakuweza kufanya vizuri sana kwa muda wote, ijapokuwa kuna muda walikuwa wakifanya vizuri, lakini muda mwingine mambo yameendea vibaya mno katika klabu ya soka ya Simba, hali iliyopelekea baadaye kwenda kuachwa katika dirisha lingine. Basi sasa kuna tetesi, si tetesi tena, huu ni uthibitisho wa Ahmed Ally kwamba kuna mchezaji wamemsajili kutoka Congo, Congo Brazzaville, na huyu mchezaji si mwingine ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu inasemekana tayari Simba wameshakwenda kumalizana naye, na Ahmed Ally amekwenda kuthibitisha hayo kutokana na interview aliyofanya kama kipande ulivyokisikia kwamba yeye anakwambia yule mchezaji wa Kongo ni hatari ambaye wamekwenda kumsajili katika kipindi hiki cha usajili. Ukiangalia Simba wamemwacha Saidi Ntibazonkiza, lakini pia wanahitaji kupata winga ambaye atakayekuwa na kasi kama vile alivyokuwaga Sako. Kwa hivyo basi kama wao wataweza kwenda kumpata Elie Mpanzu, na kweli kama tayari wameshampata, basi itakuwa ni moja ya sajili ambayo huenda ikaja kuwasaidia katika eneo hilo, kwa sababu naangalia Simba hawana yule winga Pasel ambaye anaweza kwenda kuisaidia klabu katika nyakati tofauti tofauti ambazo zinapitia. Kuna wakati ambako unatakiwa ushambulie kupitia pembeni, basi unapaswa kupata winga ambaye anaweza kwenda kuchekecha mabeki, kuchekecha wapinzani na hatimaye kupiga krosi ama kwenda kufunga mwenyewe, kama vile tumeona wachezaji wengi wanavyofanya, akina Cristiano Ronaldo, lakini akina Lionel Messi, unakuta anacheza pembeni, lakini anakuwa na hatari sana, kwa sababu wakati anakuja kwenye lango la mpinzani yeye anakuwa amelipa uso lango, na ndio maana kwa rahisi sana kufunga, kama vile ilivyo kwa Stephane Aziz Ki ambaye yeye ameweza kufunga magoli mengi akiwa kama winga na sio mshambuliaji wa mwisho katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hivyo basi Elie Mpanzu anasemekana kuja katika klabu ya soka ya Simba ili kuja kukamilisha hilo dili ambalo wao wenyewe wanaona atakuja kuwa mtu sahihi kutoka na klabu aliyotoka, lakini pia uzoefu wake, pia namna ambavyo anaweza kwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Tumeona Fabrice Luamba Ngoma kutoka katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Henock Baka Inonga Varane walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri katika klabu ya soka ya Simba, ambako Simba wameweza kwenda kuachana na Henock Inonga Baka Varane, lakini Fabrice Ngoma bado yupo hivyo. Kwa hiyo Mpanzu kama anakuja, basi atakuja kuungana na mkongomani mwenzake ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher. Simba kama atakamilisha usajili huo, utakuwa usajili wa kwanza wa kigeni katika dirisha hili hapa tangu lilivyofunguliwa. Unaona Elie Mpanzu anaweza kuja kuwasaidia katika klabu ya soka ya Simba. Ni kiungo fulani hivi machachari, mwepesi, ana uwezo pia wa kupiga. Ngoja tuone nini kitakwenda kutokea katika usajili huo. Lakini usajili huo huo wa Elie Mpanzu unakwenda kutambulishwa, kama utakwenda kutambulishwa hivi soon, basi utakuwa ni miongoni mwa sajili ambazo zitakuwa zimezungumzwa sana, kwa sababu hadi Ahmed Ally ameamua kufunguka na kusema kwamba kama yule kijana wa Kongo tulimsajili basi ana balaa.
Hivyo yani. Kwa hivyo Elie Mpanzu huenda muda wote na saa yote akatambulishwa katika viunga vya Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa hivyo ni swala tu la kusubiri na tuone kwamba viongozi watakuwa wameishia wapi katika swala hilo, kwa sababu hata Ahmed Ally tayari ameshasema, ameshaweka maneno ambayo yanaonyesha kwamba kuna usajili tayari umeshakamilika kutoka kule, na tetesi zinahusisha wao kumsajili mchezaji Elie Mpanzu kutoka katika timu ya AS Vita Club ya huko huko nchini Congo DR. Una maoni gani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante mpaka wakati mwingine. Bye bye.